Mlinda mlango namba moja kikosi cha Manchester United Andre Onana ni kama anateseka akiwa golini kwa namna alivyoanza msimu huu vibaya. Onana usajili wake kutoa United kutokea Inter Milan katika dirisha kubwa msimu huu ulileta matumaini makubwa kwa mashabiki wa timu hiyo baada ya msimu uliopita kufanya vizuri akiwa Inter. Kipa huyo raia Kameruni amesajiliwa kikosini hapo kwa mapendekezo ya kocha Erik ten Hag ambaye walifanya kazi pamoja tena nzuri kwenye kikosi cha Ajax. Kabla kila mmoja kuchagua njia yake, Ten Hag alihamia United, Onana akaenda Inter Milan. Sasa hivi wameungana tena. Yule Onana wa Ajax na Inter Milan si sawa na huyu wa United. Ukiwekewa takwimu zake utasema ni watu wawili tofauti. Onana ndiye kipa aliyekuwa akitajwa kuwa mrithi sahihi wa David De Gea ambaye aliondoka kikosini hapo mwishoni mwa msimu uliopita akitajwa kwamba alikuwa akifanya makosa mengi yaliyoigharimu timu. Onana ndiye kipa aliyekuwa akitajwa kuwa mrithi sahihi wa David De Gea ambaye aliondoka kikosini hapo mwishoni mwa msimu uliopita akitajwa kwamba alikuwa akifanya makosa mengi yaliyoigharimu timu. Cha kushangaza ni kwamba mrithi wake amekuja kufanya zaidi ya kile alichokuwa kikifanya De Gea. Wakati mwingine tunasema usajili ni kamari. Hapa United wamecheza kamari ambayo imeshindwa kuwalipa. Takwimu za jumla zinaonyesha kwamba Onana msimu huu mpaka sasa amecheza jumla ya mechi 20 za michuano yote huku akiruhusu mabao 32 na kukusanya clean sheet 7. Katika Premier League ni mechi 13 amekaa langoni, ameruhusu mabao 16 na kukusanya clean sheet 5, pia ana kadi za njano tatu. Kwa upande wa ligi ya mabingwa Ulaya, United ikiwa imecheza mechi tano, Onana amedaka zote, ameruhusu mabao 14, ana clean sheet moja. Ukija katika michuano ya kombe la FL mechi mbili amedaka na kuruhusu mabao matatu, anao clean sheet moja.